Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo na bado hatujayaona madhara makubwa ya kimbunga Hidaya. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa neema ya afya. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa neema ya afya za familia zetu. Tuna siku ya leo ambayo ni siku ya pili, tarehe 5 mwezi wa 5 2024, kama sehemu ya mwendelezo wa nikisema ni semina sio neno zuri sana, lakini nikitumia neno warsha linakuwa limekaa vizuri, kwa sababu warsha ndo linabeba ile sura ya capacity building ambayo Brother Shahidi jana alikuwa anaizungumza. Kwa hivyo nilimwomba mratibu wetu wa program anipatie walau dakika kadhaa. Kuna kipengele kimoja ambacho jana wakati tunazungumza kuhusiana na kadhia ya Quds hatukukigusa, na limekuwa ni sehemu ya swali miongoni mwetu sisi Mashia, lakini pia ni moja ya swali miongoni mwa Masuni kutuuliza sisi, na ni sehemu pia ya maswali ya Wakristo kuulizana wao kwa wao na kutuuliza sisi Waislamu. Tukiitazama kadhia ya Quds kwa maana ya Palestine kwa ujumla wake, kabla hatujafika huu mpango wa Theodora wa mwaka 1869. Theodora alikuwa ni mwandishi wa habari, Sheikh Kasonso, ambaye alikuwa anaishi Austro-Hungary. Lakini wakati anaanza hii thaura ya kuwakusanya hawa Wayahudi kwa maana ya Waisraeli kote ulimwenguni, ndo swali linaanzia hapo. Aliwakusanya wakiwa wako wapi? Au sio sehemu ya swali eh? Moja. Lakini pili, kwa nini walikuwa wamesambaratika? Yaani leo tukisema tunawakusanya Wazaramu ni rahisi. Utakwenda hapa Pwani Kibaha, utakwenda Bagamoyo, utakwenda Kisarawe, utakuja hapa Dar es Salaam, ambao ni eneo lote linaitwa ni eneo la Mzizima. Kabla ya Dar es Salaam, kabla ya Bagamoyo, kabla ya wapi, pote pale pale panaitwa Mzizima. Kwa hiyo hii mikoa imekuja tu baada ya ukoloni kuingia na kutoka. Sasa hawa Wazayuni walikuwa wapo wapi? Kwa hivyo kuna vipengele kadhaa ambavyo nataka tuvitolee tafsiri ambayo itakuwa sio tafsiri rasmi sana, lakini tafsiri ya kiuelewa. Kwanza tuna Waisraeli moja, lakini pili tuna Wayahudi, lakini tatu tuna Mazayuni. Ni visawe vitatu vyenye maana tofauti. Kama ilivyo hekima na busara, ni maneno mawili ambayo yana maana tofauti katika lugha ya Kiswahili. Mtemi wangu amefika, utanisahihisha sana, na bahati mbaya ulimwengu wa Kiswahili umeondokewa na nguli na mshititi wa Kiswahili, mzee wetu Amir Sudi Andanenga, Mungu amrehemu. Ameandika vitabu vingi kikiwemo kitabu cha Diwani ya Ustadhi. Asante. Kuna swali hili ambalo tunaulizwa kwenye semina zetu kuhusiana na Waisraeli. Israel ni neno la Kiibrania, no. Israel ni neno la Kiyahudi ambalo lina maana ya Isra. Ni neno ambalo ni compound word, neno ambalo limeundwa na maneno makuu mawili. Isra ina maana ya mja, Il ni Mungu kwa Kiyahudi. Kwa Israel maana yake ni mja wa Mungu. Moja. Pili, mtu wa kwanza kuitwa Israel alikuwa ni Nabiullah Yaqub, ambao kwa Kristo anamuita Yakobo. Kwa hiyo kabla ya Yakobo alikuwepo Isihaka.
Kwa lugha nyingine, kabla ya Yakobo hapakuwa kuna watu wanaitwa Waisraeli duniani. Yaani wakati Waha walikuwepo, mahali shahidi hapa, sawa? Wanyamwezi walikuwepo, Wandengereko walikuwepo, hawa wanaoitwa Waisraeli ulimwenguni kabla ya Yakobo hawakuwepo. Hii tafsiri ina shida? Haina shida, eh? Asante. Sasa hawa wana wa Israeli, Banu Israel, watoto wa Israel, maana yake wana baba yao, ambao baba yao ndo tafsiri ya taifa la Israel. Ya Banu Israel, Mungu amezungumza katika maneno mengi sana katika Surati Al-Baqara, idhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin. Zipo aya nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na baba yao Yakobo pamoja na wale wa Israeli wenyewe ambao ni watoto wa Israeli ambao ni Yakobo. Hilo moja. Kwa tumepata tafsiri ya Israeli na walianzia wapi. Lakini walikuwa wanaishi wapi? Ni aspect ya msingi sana. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa ni Ismail na wa pili alikuwa ni Ishaka. Mtanisaidia sana katika hii swala la kihistoria. Wa kwanza alikuwa ni Ismail kupitia kwa Hajara, sio? Wa pili alikuwa ni Ishaka kupitia kwa Sara. Baada ya kuzaliwa kwa Ismail, utokea mgogoro wa kifamilia kati ya hao wanawake wawili. Wivu uliingia katikati. Akalazimishwa Ibrahim ahame aende katika ardhi ya jangwa, ambapo ardhi ya jangwa kwa tafsiri ya kipindi kile ya sasa ndio Saudia. Kwa akalazimika kuhama akiwa na Hajara na mtoto wake ambao ni Ismail, wakaondoka. Kwa hiyo kule alibaki Sara na baadaye akapatikana nani? Ishaka. Sasa wakati Ibrahim, hichi ni kisa kirefu sana na kinafahamika, baada ya kuwa ametoka huku Saudia ya sasa, amerudi kule Iraki ambako ndiko alikuwa anaishi makazi yake ya awali. Alilazimika pia kuihamisha familia ya kule, ambapo familia ya kule alikuwa ni Sara pamoja na mtoto wake nani? Ishaka, plus Yakobo alikuwa ashazaliwa. Wakalazimika kuhama wakaenda Kanaan, ambaye kwa sasa ndo tunaita ni Palestine. Sasa nitatoa tafsiri ya Kanaani kwa lugha ya kijiografia, lakini pia na lugha ya kihistoria. Kijiografia, ukienda ukagoogle kwa sasa Kanaani ni nini, watakueleza Kanaan inajengwa na nchi zifuatazo: Syria, Jordan, Lebanoni pamoja na Palestine ya sasa, na hiyo ambayo kwa sasa imekuwa ni Israeli ambayo imeanza juzi mwaka 1948. Hiyo ndio inaitwa Kanaan. Kwa lugha ya zamani Kanaan ilikuwa inamaanisha ardhi ya Palestina. Sasa ukiangalia ramani ya Palestina namna ilivyokaa, yani hapa chini kuna Egypt ambayo ni Misri. Hapa juu kidogo kuna Jordan. Ukienda juu kidogo kuna Syria. Hapa kuna Lebanoni, alafu huku pembeni ndio kuna Palestina. Sasa hawa mabwana walikuja kutoka Iraki. Hapa kuna Syria pia, ambao ni kilomita zaidi ya 2000 kutoka Iraki. Wakatembea all the way mpaka hapa Palestina. Wakafika wanaweka makazi. Lakini makazi haya Ibrahimu alinunua eneo la kuishi. Ukienda ukauliza katika simu yako au ukisoma katika vitabu vya kihistoria, kaburi la Nabiullahi Ibrahim liko wapi? La Ishaka liko wapi? La Yakobo liko wapi? La Ismail huyu ambaye alikuja Saudia pia liko wapi? Watakueleza makaburi yao yote yako wapi? Palestine, ambayo kwa sasa panaitwa West Bank, ukingo wa magharibi kwa lugha ya kawaida. Kuna eneo linaitwa Khalil, na paliitwa Khalil kwa sababu moja, ametusomea hapa Aya, ndugu yetu anasema Mungu, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalmatin fatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalimin. Iko hivyo kama takuwa sijasahau. Moja ya sifa ya Ibrahim, alimchagua Mungu kuwa ni khalili wa Mungu, ni kipenzi cha Mungu. Kwa Palestina kuna sehemu inaitwa Khalili ambapo ndo kuna makaburi ya haya wadau wote. Tunajiuliza maswali kwamba kama Ibrahim ni baba yake na Isihaka, na Isihaka ni baba yake na Yakobo, kwa nini Waisraeli wa sasa wanasema ardhi ile ni ya kwao? Swali la kwanza. Swali la pili, wakati Ibrahimu anakwenda hapa Palestina, palikuwa kuna watu au hapakuwa kuna watu? Majibu ya msingi,
Sababu alinunua, maana yake alikuwa kuna watu.
Palikuwa kuna watu kwa sababu alinunua. Walikuwa ni watu gani? Palikuwa kuna makabila matano. La kwanza, kuna kabila lenyewe ambalo linaitwa Kanaani. La pili, kuna watu wanaitwa Assyrians. La tatu, kuna watu wanaitwa Amorites. La nne na la tano nimelisahau, lakini yapo nitauliza baadaye, nitapata majibu yake. Hawa ndo walikuwa wakazi wa haya maeneo ya Palestina. Kwa hivyo Waisraeli ambao ni watoto wa Yakobo, wakati wanadai kwamba hii ardhi ni ya kwao, wakumbuke babu yao alinunua hapa na aliwakuta watu wanaishi katika hili eneo. Si mpaka hapa tumeenda vizuri ndugu zangu? Kwa ibara nyingine, wao si waasisi wa hii ardhi ya Palestina ambao kwa sasa wanaimiliki kwa asilimia 78. Moja. Pili, baada ya kuzaliwa Yakobo akawazaa watoto wake wakiwa hapa Palestina. Watoto wake wangapi? 12. Yupo Ruben, mama ni mtoto wa kwanza. Yupo Naftali, yupo Gadi, yupo Simeoni, yupo Binyamini, yupo pamoja na Yunani, Yusuf mwenyewe, wapo 12, wengine nimewasahau. Kimsingi watoto wote hawa walizaliwa pale Palestina, lakini kwa mama wanne. Yaani Yakobo alikuwa na wanawake wanne. Kwa hiyo Binyamin pamoja na Yusuf walizaliwa katika tumbo moja na walikuwa ni watoto wa mwisho. Lakini kwa sababu Yusuf kupitia zile kadhia ambazo alizipitia yeye pamoja na ndugu yake, alilazimika kuja kukaa Misri, na baadaye baada ya kuwa ameshajiestablish, ashapata mamlaka, akalazimika kupitia kile kisa cha wale ndugu zake kuja na kuchukua chakula. Kiko vizuri sana katika surati Yusuf, sio? Baadaye alimuomba kiongozi wa kipindi hicho cha Misri awachukue ndugu zake kutoka huko Kanaan waje waishi wapi? Misri. Si ndugu zangu, hapa sitaki kueleza sana kwa sababu ni kisa maarufu sana. Akawahamisha. Walikuwa wangapi? Walikuwa ni watu 70. Akawahamisha kutoka Kanaan kuwaleta Misri. Akawaombea eneo la kuishi. Naomba tuende vizuri. Akawaombea eneo la kuishi. Wakaanza kuishi pale Misri wakiwa katika eneo lao. Lakini moja ya sifa kubwa ya hawa wana Israeli, kwa maana watoto wa Yakobo, walikuwa na sifa ya ubaguzi. Na kisa mashuhuri sana ni namna walivyombagua Yusuf pamoja na mdogo wake mpaka akafikia hatua ya kumtupa kwenye kisima. Ni maarufu sana. Wakaenda kumdanganya mpaka baba yao, na hata Yusuf alivyojaribu kuwategea kile kipimo cha kupimia chakula, bado hawakutaka kumweleza ukweli baba yao mpaka alipoweka ile kanzu. Kisa maarufu sana hichi. Sasa walipofika pale Misri, utawala wa Kimisri ulikuwa katika mfumo wa kifarao, wa Farao. Wakaanza kuona viashiria vya hawa ndugu kuanza kumega ardhi taratibu na kuanza kuchukua mamlaka, yani kuwashawishi watu kutaka kufanya mapinduzi ya utawala wa kifarao. Hapa ni baada ya Yusuf kuwa amesha fariki. Yusuf kafa, kwa hiyo wanaanza na wenyewe kumega ardhi, Na kuanza kutengeneza sera za kutaka kuwaondoa mafarao wa Misri. Kwa hiyo kila kiongozi wa kifarao alipokuwa anakuja kuchukua mamlaka, akawa yuko makini kuwazingatia hawa wana Israeli, lengo lao ni nini. Ndio tunapata ile aspect ya Qur'ani inavyozungumza kuhusiana na vifo vya watoto wa kiume na kuwaacha watoto wa kike. Lengo ni nini? Utawala ulikuwa umekaa katika mfumo dume, kwamba kila kiongozi ni lazima awe ni mwanaume. Na wale wa Israeli kwa sababu walikuwa wanautaka uongozi, Farao alilazimika kutaka kuwaua wote. Kwa hiyo akaweka kigingi cha kwamba kila mtoto wa kiume wa Kiisraeli atakapokuwa anazaliwa lazima afanyeje? Auawe, kwa sababu ya kuweka hicho kizuizi cha watoto hawa kuja ku overthrow ile serikali iliyoko pale Misri. Hii nukta nafikiri tumeelewa vizuri eh? Kwa ikaanza vita kati ya viongozi wa Misri pamoja na wale wana Israeli. Hasa baada ya kuwa wanauawa sana, katika surati Yunus nafikiri kama sijakosea, Mungu anazungumza anasema yudhabihuna abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidina inna fir'auna ala fil ardi, kama sijasahau, waja'ala ahlaha shi'a yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Kule chini anasema wanuridu an namuna ala alladhina istad'afu fil ardi wanaja'alahum a'imma wanaja'alahum alwarithin. Surat Yunus aya 10 kama sijasahau. Sasa Musa akalazimika kutumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kuokoa jahazi, kwamba inawezekana hichi kizazi chote kifanyaje kikapotea, kwa hiyo lazima apatikane kiongozi wa kuja kuwaokoa. Musa akaja. Kisa cha Musa ni kizuri na kinafahamika vizuri, lakini cha kustaajabisha, hii ni hatua nyingine sasa. Baada ya Musa kuwa amekuja, anawaokoa hawa ndugu zake na nani? Na Yusuf. Tukumbuke vizuri, ndugu zake na Yusuf ambao umepewa makazi na Farao ya kuishi pale. Wakati Musa anakuja, kumbuka interview ya kutoka Yusuf mpaka Musa ilipita miaka 300. Kwa hiyo walitoka watu 70 mpaka watu milioni 1. Ongezeko kubwa sana. Kwa kama ni uzao wa kawaida, sisi Tanzania kwa mujibu wa sensa tunaongezeka kwa asilimia 2.9 kila mwaka. Kwa tukianza na sensa ya kwanza ya mwaka 62, yes. Sensa ya kwanza tulikuwa tu milioni 10. Kwa kila mwaka tunaenda tunaongezeka kwa asilimia kadhaa ambao wanasema huwa ni asilimia 2.9. Sasa kwa kutokea mwaka huo Yusuf amekufa mpaka inafika miaka 300, kama ilikuwa ni ongezeko la watu milioni 1, manake uzao wao pia ulikuwa ni mdogo sana. Walikuwa wanazana kwa kiasi kidogo sana. Na hii nukta ni ya msingi sana kwa sababu population ya Israel ukienda ukauliza wanasema ni milioni 14. Lakini tafsiri ilivyo ni kwamba hawa milioni 14 asilimia kubwa ni mamluki. Ukienda Israel utakutana na watu kutoka Russia, na ukiwaangalia wa Russia, Warusi na wa Israel hawana utofauti. Yaani kimaumbile hawana utofauti. Ukienda Ukraine utakuta pia wa Ukraine ambao wamepewa jina la Israel wako pale. Ukienda Israel utawakuta Wajerumani pia wapo pale. Na Hitler aliwachukua Wajerumani wengi kuja kuwaweka pale Palestina na akawatengenezea jimbo ambao baadaye Israeli ilipokuja kulichukua ile Palestina ilikuwa ni sehemu ya eneo lao wale wa Israeli. Kwa kuna Wajerumani pia wengi pale ambao huwezi kuwatofautisha. Na nafikiri jana nilikuwa naangalia taarifa alituma ndugu yangu hapa kwamba kuna Wamalawi kadhaa ambao wako kule Israel wameondolewa, nafikiri wamefungwa, kama sio kufungwa basi ni kurudishwa katika nchi zao baada ya kuwa kuna mgogoro mkubwa, mgomo mkubwa sana wa masuala ya ulimaji wa mazao kule na kadhalika. Kwa hiyo waliongezeka kwa asilimia kadhaa. Musa akawaokoa kutokana na vitimbi vya Farao kuuawa, wakavuka katika ardhi, katika ile bahari ya Sham. Kipengele kingine hichi. Walipovuka katika bahari ya Sham, ikatoka amri ya Mungu waingie katika mji kwenda kupigana, kuwaondoa wale watu wa Kanaani, maana yake wanarudi katika ardhi yao ya asili. Si ndugu zangu tunaelewa vizuri eh?
Wanarudi kule Kanaani kutoka huku Misri. Wameshavuka bahari ya Sham. Wale wale watu ambao walimwambia Mungu, walimwambia yule Firauni, amanna birabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mungu wa Musa na Harun. Harun na Musa wamewafikishia ujumbe wa Mungu na wakawaelewa na wakawavusha katika bahari. Lakini baada ya kuvuka katika bahari, wanapewa amri na Mungu waende wakawaondoe viongozi waliokuwa katika ile ardhi ambao wao walikuwa wanaishi. Walimwambiaje Musa? Nenda wewe na Mungu wako. Hebu hawa jamaa nenda wewe na Mungu wako mkapigane kwanza. Tena wakamwambia sisi utatukuta sisi tumekaa hapa, sio? Qur'an anazungumza vizuri sana. Mkimaliza sisi tutaingia. Moja. Pili, wa idh qultum ya Musa ud'u lana rabbaka yukhriju lana mimma tunbitu al-ardh min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basariha. Kule mwisho akasema qala tastabdiluna billati hiya alafu inaendeleaje? Ihbitu misran fa inna lakum ma waduribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaktuluna an-nabiyina bighairi lhaqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Thank you. Hiyo ni aspect ya pili. Lakini ya tatu wakamwambia Musa, ud'u lana, mwambie Mungu wako, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Wanataka wamuone Mungu. Sasa huyu Mungu inawezekana atuokoa kweli, tumwamini, amanna bi rabbi Musa wa Harun, tunamwamini kweli. Lakini lan nu'mina laka, sisi Musa bwana, porojo zako hatutaki tena kuziamini. Hatta nara Allaha jahra. Haya yote yanatokea Musa ashawaokoa kutoka kwa nani? Kwa Farao. Tunataka tumuone sasa Mungu wazi wazi, aje akae hapo tuzungumze naye. Hawa ndio wana wa Israeli. Yakatokea yaliyotokea hapa, hawataki kwenda mpaka Haruna akafa, Musa akafa, wakabaki wanatangatanga. Katika moja ya sura tulikuwa tunaangalia hapa na Sheikh Abdul Latif, Mungu anazungumza katika sura gani Sheikh Abdul Latif? Aya 26 sura ya 5, Suratul Maida 26. Mungu anazungumza, anawaambia, lakini kule mwisho akasema tuliwapiga nini ile adhabu ya miaka 100. Miaka 100 wakitangatanga katika ardhi. Ni miaka 40, 40 sana. Miaka 40 wakitangatanga katika ardhi. Maana yake hawana makazi maalum ya kuishi. Kwa Qurani imetueleza, inatupa jibu la Theodora Herzl, aliwakusanya wakiwa wapi? Walitangatanga kwa muda wa miaka 40, hawana sehemu ya kuishi. Yaani wanakwenda huku, wanakwenda huku, wanakwenda huku. Sasa kwa sababu pale ilikuwa ni karibu na huku kwetu Afrika, wanasema pia sehemu mojawapo ambapo wale Waisraeli walikuja kuishi kwa wingi ilikuwa ni hapa Uganda. Na ndio moja ya mpango wa Theodora Herzl katika nchi ambazo walizipropose zilikuwa ni tatu. Tutakapokuwa tumewakusanya hawa Waisraeli wote, tuwapeleke wapi? Nchi ya kwanza ilikuwa ni Uganda. Ya pili ilikuwa ni Argentina. Ya tatu turufu ikaangukia Palestina. Kwa nini Uganda? Ni kwa sababu walikuwa wapo wengi. Mnakumbuka katika vita ya Mtukula mwaka 1978, katika moja ya kitu ambacho Waisraeli walikifanya kwa maana serikali yao ilikuwa ni kuja kuwaokoa wale Waisraeli kwa kutumia ndege yao kutoka kule Israeli moja kwa moja, asife hata Muisraeli mmoja, kwa sababu wao moja ya pigo kubwa ambalo wako nalo kwa sasa hawazaani. Si ndugu zangu, tunaelewa vizuri eh? Yaani Mungu kawapiga hilo adhabu ya kutokuzaana kwa wingi, kwa sababu kwa namna wanavyoipenda kuitawala dunia, Wengekuwa wanazaana kwa kiasi kikubwa, saizi tusingekuwa tunazungumza ambapo tunazungumza kwa sasa. Maana kila nchi pengekuwa kuna Waisraeli zaidi ya 200,000 kama tunavyoona wa China. Kwa Tanzania kwa sasa wako zaidi ya 400,000 nafikiri wa China ambao wako hapa kwetu. Kwa maana pengine inamba ingekuwa ni Waisraeli, tusingeishi kwa sasa. Kwa hiyo sababu mojawapo ya Theodora kuwakusanya ni kwa sababu Mungu aliwapiga hiyo laana ya miaka mingapi? 40. Sasa baada ya hapo ndo akaja huyu Shamuon na anaitwa Yusha bin Nun, sio? Akakaa nao, wanasema wengine alikuwa ni nabii, wengine wanasema alikuwa tu ni mtu mwema. Akapigana na wale jamaa, akajaribu kuwaongoza, mwisho wa siku akawa ameingia wapi? Kule Kanaan. Sasa mimi mahali shahidi ilikuwa ni kutaka kueleza kwamba kama wanajenga picha kwamba ile Kanaan kwa maana ya Palestina ya sasa ilikuwa ni ardhi yao, tunataka sisi tuulize kwamba hili kaburi la Ibrahim linafanya nini? Na kama Ibrahim ni baba yake na Isihaka na ni baba yake pia na Ismaili, huyu Ismaili ndio chanzo cha hawa Waarabu wa Palestina na wengine, na huyu Isihaka ndio chanzo cha wale watu. Kwa hiyo si sote hili eneo lote ni la kwetu sisi.